Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa dini ya Mungu, nipende kuwasalimu na kutoa maamkizi mema. Niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Kwa lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, nabii wa mwisho aliyetoka katika ardhi takatifu ya Maka na kaenda kufia Madina, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale tukofuata sunna ya bwana mtume mpaka siku ya mwisho ya kiyama. Wapenzi katika imani, sisi kama Waislamu, ulimi wa Waislamu duniani kote ni Qur'an. Ulimi wa Waislamu duniani kote ni Qur'an. Na hakuna anayeweza akaisemea Qur'ani ila ni wana wa chuoni, mashekhe, maulama. Na ulimi wa Qur'ani ambao ndio Qur'ani yetu sisi, ambao ndio ulimi wa Waislamu duniani, inapaswa isemewe na watu wanaomcha Mungu, wanaomuogopa Mungu. Na dini hatuwezi tukaitetea tunavyotaka sisi, kwa ushahidi wa aya ya Mungu. Surati Hajj ni sura ya 22 aya 78. Mungu anasema ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Hakusema ipiganieni dini ya Mungu kama mnavyotaka kupigania. Ipiganieni dini ya Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni nyinyi kuwa umma bora. Mmeitwa Waislamu toka katika vitabu vya kale, na ndani ya hii Qur'ani mmeitwa Waislamu hivyo hivyo. Ndugu zangu, Uislamu lazima tuuendeshe kama Mungu anavyotaka, sio tunavyotaka, si kwa maslahi yetu au kwa kutaka mkono ufike kinywani. Hii nukta ni ngumu sana kwa dunia tunayokwenda leo. Nukta ya kusaza na kukinai uchumi ni nukta inataka ucha Mungu sana. Mashehe wengi wanafeli, wahubiri wengi tunafeli, watu wengi wanafeli, wanasiasa wengi wanafeli. Ni nukta nzito mno, inataka uchaji wa Mungu na msaada wa Mungu. Sasa Ijumaa iliyopita Sheikh Kishki alihitimisha mjadala wake. Napenda na mimi niuzungumze tena kwa leo. Baada ya kuona klipu bado zinaendelea, unajua mtu anaposimama kwenye haki ni lazima watu tuunge mkono na kukubali kwamba hiyo ndio haki. Na haki hata akisema mtwana, aiseme mfungwa, aiseme mtu wa kabila la kidhalili kabisa. Hakuna mtu dhalili duniani kama mtumwa. Hata kama ni mtumwa ameisema haki, basi ni lazima situkubali ni haki. Itakuja kuwa shekhe. Kwa shekhe anaposema haki lazima tusapoti. Na ndio ladha ya uzuri wa Uislamu. Lakini shekhe anapoleta maneno yake na majibu yake, Waislamu wako naye. Sheikh Kishki alisema hivi na alirudia kusema tena ili niweze kutatua mgogoro na mimi kwanza watu waelewe. Mimi toka nimesilimu sijawahi kusali msikiti anaofanya hutuba Sheikh Kishki. Sio kwamba hufai, kwa sababu Kishki anakaa mbali sana kwa hapa Dar es Salaam. Mimi nakaa sehemu nyingine, naye anakaa sehemu nyingine. Sasa hapo katikati kuna misikiti mingi sana. Wala mimi sijawahi kukaa naye kikao kimoja tukajadili jambo lolote la dini. Huwa namuona kwenye mitandao. Siku moja tu nimesali pale Manyema, aliletwa na Sheikh Jongo akatoa hotuba ya Ijumaa. Basi. Kwa haya ninayotaka kuyasema, isije ikaonekana kwamba labda mimi nalishwa maneno na Kishki. Na wallahi naapa Mwenyezi Mungu, Kishki hajawahi kunilisha maneno. Wala sijawahi kukaa naye tukapanga lolote kuhusu dini. Lakini anapofanya kweli, anapoleta msaada wa dini, ni lazima tukubali kwamba ule ni ukweli. Haiwezekani mtu anapofanya dini nyinyi mumdhalilishe, anapofanya ukafiri ndio msapoti. Dini haiendi. Hata kama simtaki Kishki, hata kama sio rafiki yangu, hata kama sio jamaa yangu, hata kama hatujakula sahani moja mimi na yeye, lakini madam Sheikh Kishki ni mtu aliyekwenda shule ya dini, Na anawafundisha watu heshima ya dini na maneno ya Mungu na Mtume. Kumdhalilisha tunapata dhambi kubwa sana. Kwanza nataka watu wajue, kwa mimi nilivyomuona na nilivyowaona familia yao, kuanzia kaka yake Sharif Abdul Qadir, Sheikh Kishki, ana wadogo zake wengine niliwahi kuona wanatoa hotuba. Ni wazi kwamba hawa watu wametoka nyumba ya dini, hata kama watakuwa na madhaifu, lakini hawezi akapelekea madhaifu ya ushenzi wa namna hiyo watu wanaofikiri. Hawa watu wametoka nyumba ya dini, hawawezi kuwa watu wa hovyo kwa kiwango hicho, haiwezekani. Nakataa. Hawa watu wametoka nyumba ya dini, wamelelewa kwenye dini na wanaijua dini. Hawawezi kuwa watu mafedhuli, madhalimu namna hiyo. Kwa hiyo kuwa tunapinga watu wanaomzungumzia Mungu kwa wema na Mtume, wanaelekeza jamii ili iache maovu, imche Mungu kikweli, alafu anatoka mtu from nowhere kwa kutetea tumbo lake, tunapata dhambi sana, dhambi kubwa mno. Na ndio linanifanya mimi niseme, na mimi nitasimamia ukweli, na mimi niseme sijisifu katika wahubiri, kama mnajua kuchuja wa Tanzania, ambaye sina kona kona na huwa sipendi kumbeba mtu kwa sababu ya dini au ya rangi au ya kabila au ya pesa, ni mimi Mwaipopo. Na nimekuwa nikipata mitihani mikubwa sana kwa sababu ya ukweli, kwa sababu asilimia kubwa ya wahubiri ni watu wanaishi kwa kufata pesa, after money. Wahubiri wote mnaowajua na msiowajua, wallahi na hapa Mungu nimemaliza kusali sala magharibi, ni watu wa maslahi tu, sio Mungu. Na dalili nitazitoa leo. Hebu msikilizeni huyu bwana, yuko kwenye kijiwe cha Sharifu Firdaus, wanafanya naye dua, anazungumza kwamba wanaompinga Sharifu Firdaus ni husda na wote wana vilinge vya uganga. Yaani vilinge na maana ni, amezungumza lugha ya kiasili, kilinge na maana ofisi ya uganga, uwe wa kishirikina uwe wa kisheria. Kwa hiyo wote wanaompinga kina Sheikh Kishki inaonekana ni husda, ni wivu. Hebu msikilizeni huyo shekhe anayemtetea Sharifu kanyoa o kama mwimbaji wa Koffi Olomide. Mwangalieni unyoaji ule na unyoaji wa Koffi Olomide, kuna tofauti gani? Kuna mtume alinyoa ndevu namna hiyo? Kuna swahaba hata mmoja wa mtume aliweka ndevu za kunyoa namna hiyo? Oh, huo ni huni. Mfuasi wa mtume lazima ujifananishe na mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima uwe na ndevu. Hata kama Mungu akukupa ndevu, hilo lingine. Lakini kama ni mwanaume una ndevu na wewe huna dharura ya kutoa ndevu, kuzikwangua kidevu kikabaki laini, mara unyoe, oh, unatafuta uhandsome wa kulazimisha. Ni wazi kwamba wewe umpendi mtume, ni muongo. Muongo, umpendi mtume. Wafuasi wa Bob Marley wao wanaweka rasta kwa kumwenzi hayati Bob Marley. Wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima tuache ndevu kama athari. Mimi Mungu akunijalia ndevu nyingi, msifikiri kwamba nazinyoa ndevu zangu, hapana. Ndevu zangu zinaota kama majani, ndio maana najitahidi kuziweka sawa. Allah akunijalia ndevu nyingi. Mungu angenipa ndevu nyingi ningeziacha. Sasa huyo anayemtetea Sharifu Firdausi kakwangua kidevu laini kama balbu, kaweka o. Alafu mwangalieni Koffi Charles Olomide, mwimbaji wa Kongo, alivyonyoa na huyo bwana. Ni sawa. Wafuasi wa Simba huvaa t-shirt za Simba, wafuasi wa Yanga huvaa t-shirt za Yanga, kuonesha sisi tunaipenda timu yetu na ni wafuasi na wananunua kwa gharama. Wewe ndevu ufugi kwa gharama. La kwanza. Jambo la pili, hebu mwekeni tumsikie sasa.
Misikitini yanafanyika uongo, kunasemwaje na kule nako? Sasa mimi niseme hivi kwamba haya mambo jamani, yapo yasije yakakushitueni. Kama masala ya kijana dua anazoendesha. Kwanza mimi ninachopongeza kitu kimoja, nimalizie dakika zishakuwa nyingi. Kwanza dua asomi yeye peke yake. Dua anasoma yeye na dua anasoma na vijana, si mwasikia wanasoma vizuri kweli kweli. Tatizo husda nini? Sisi Shekhe tuna husda, na kila ambaye aliyojaribu kumzungumzia kijana Firdaus, kila aliyojaribu ukiangalia, wallahi, kila aliyojaribu ukiangalia nyuma na yeye ana kilinge chake. Fuatilieni kila aliyojaribu kumgusa, fuatilieni. Nesi wajui, lakini mnajua kwa kiroho. Kila alofuatilia, kila alosema, wewe angalia wa kwanza, awe kasema msikitini, awe kasema kwenye nyumbani kwake, ukiangalia nyuma yake ana nini? Ana kilinge. Fuatilieni wote tarabia. Kwa nini wenye vilinge tu? Kwa nini wenye vilinge tu ndio hivyo? Maana yake huyu mtoto mambo anayoyafanya amekubalika na jamii. Sasa akikubalika na jamii, mtu anatoka Temeke, mtu anatoka Mkuranga, mtu anatoka Manzese, anatoka kule anakuja huku, maana yake yule mwenye kilinge chake aende sasa kwa watu hawaendi, wale akikuja huku ataumia au mi? Sasa ili arudishe watu wake na yeye apate wale watu, lazima ampe mbwa jina baya ili apate uhalali wa kumuua. Sio, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima tuangalie hapa pana vita vilivyojificha kabisa, vita vya kiutibabu, vita vya vituo, vita vya dua, ndivyo vinavyofanyika hapa. Wengi sana makini. Mimi najua ninafuatilia, sio tunaona vizuri? Na kama sio hivyo, fuatilieni mwisho wa picha ndio kwenye mitandao, mwisho wa picha unasikia. Mimi ninachosema, naona kitabu hiki ndio kitabu cha sheria kinachofaa kufanyia jambo. Kwa nini watu kitabu cha sheria? Maana yake ufuatwe wewe, ndio maana yake. Mwingine anakuambia mimi ninachojua mimi, ili kutaka jambo hili liende vizuri, watu wafanikiwe, ifanywe hivi, ifanywe hivi. Yaani maana kitaalamu unawahamisha watu, msende huko, njooni. Wewe unafanya mambo makubwa. Kwanza mtoto watu wamuone, wanamuona kwa cover, lakini ndani yake ile chip yake ndio ina maana. Wewe ni kisimamo cha usiku, kisimamo cha lazima ujue kwa nini yule mtoto anapata watu wengi sana. Watu wengine wanakuambiaje? Wale walokwenda wana
Nafikiri sasa mmemsikia anasema yeyote anayempinga huyu shekhe kwa kuhusu dua zake, huyo mtu ana kilinge cha uganga. Sasa labda mimi nimsemee kidogo Sheikh Kishki kwa hili. Mimi binafsi sijawahi kumsikia Sheikh Kishki anafanya uganga, uwe wa kisheria uwe wa kishirikina. Ila kwa mimi ninavyojua, kaka yake Sheikh Abdul Qadir Sharif, na yule ni mwana wa chuoni mkubwa wa Uislamu. Wallahi billah, chuoni mkubwa kweli kweli, sio mchezo. Yule mtu sisemi Mungu atamuingiza peponi, lakini mimi siingizi watu motoni wala peponi, lakini nasema yule mtu ni mcha Mungu. Msikilizeni hata maneno yake anapotoa dawa zake kwenye YouTube, kwenye television. Yule ni mtu mwema, mtu wa kheri, hawezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni msomi wa dini. La pili, hana njaa ya kufanya ukafiri. Sasa huyo ndio wanaombea watu dua za kisheria, na wallahi ninavyosikia watozi hata shilingi. Watu wanaofanyia visomo, wanafanyia ruqya, watu wakifanikisha wanaenda kwake. Mimi sisemi kwa kumpamba au kwa husda. Mimi mwenyewe nauza dawa na tuna watu wetu wanafanya dua na visomo. Kwa mtu asijefini kimsema yule nitakosa. Mungu kama lipanga uende kwake utakwenda, uje kwangu utakuja, ununue kwangu mafuta ya zeituni. Tunao mafuta ya zeituni original pure zeti ya kutoka Palestine. Wallahi kama Mungu anakujalia unayapaka haya mafuta, hata uwe na shetani wa namna gani, Allah anakuondoshea biidhnillah. Tunatoa tiba ya dawa za mshipa wa eni, ya mshipa wa ngiri, ule wa kuvuta eni ya kindakindaki, na unapona. Tunatoa dawa za ganzi na tunazituma mpaka Ulaya na watu wanapona. Ganzi iliyokumaliza na watu wanapona. Tunazo dawa za vidonda, vidonda, mtu kidonda ambacho hakiponi, wanaitwa kidonda ndugu, tukikuwekea biidhnillah unapona. Tunazo dawa za visukari na presha, watu chungu mzima wanapona na wanatupa shukrani. Kwa mimi siyasemi haya eti kwa husda labda watu waje kwangu, watu lakini nasema Sheikh Abdul Qadir Sharif kakake Kishki ni mwana chuoni, na tutalanika kama tutakwenda tunawasema vibaya wana wa vyuoni. Sasa hiyo ni laana kabisa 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 nisingejua dini mimi bila kufundishwa na mashekhe. Na wana wa vioni ni walisi wa mitume, ni walisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakisimama usiku kulia na Mungu, sidhani kama utabaki salama. Sasa mimi napata kigugumizi, hawa wahubiri hawa ni watu hatari sana. Msifikiri wanamlemba lemba huyo mtoto Sharifu huyo aliye naye Firdaus. Na mimi nataka nimuulize ndugu wangu Sharifu Firdaus, usifikiri wanavyokuzunguka kukutetea, usifikiri wamekupenda sana, wewe ni mcha Mungu sana. Hapana, hao wenzako ni pesa tu. Wahubiri wa nchi mimi nawajua ni pesa tu. Hata ungekuwa umechomeka msalaba katikati, waambie njoni mzunguke mutetee, wallahi wataupigania. Wahubiri wa baadhi ya nchi hii, wahubiri baadhi na wajua mimi, sio wote, baadhi kwa 80%. Hata waambie chukueni nguruwe hii tembeni nayo, muambie Waislamu huyu sio nguruwe, ni mbuzi asiyekuwa na mapembe. Watabadilisha tu, mradi mkimfikisha nguruwe sehemu fulani, mimi nitakupeni milioni 10 10. Watafanya. Wallahi napo watafanya. Watakwambia si mradi tunasali bana. Kwanza wengine hata kusali sijui kama ataona sali. Kwa hiyo Sharifu, kama unavyojiita Sharifu Firdaus, mimi ningekuomba mdogo wangu, mtafute Sheikh Kishki, ukakae naye, umweleze dhamira yako, usikubali kuchonganishwa na watu wanaofanya kazi ya Mungu. Mimi nakueleza kwa uzuri, mimi sikuonea husuda wala sina sababu ya kubomoa mdogo wangu. Hujawahi kupambana na mimi wala hujawahi kunivunjia heshima, lakini hao wahubiri ulionao hao hao ndio waliompromoti Sheikh Sharifu Matongo wa Tabora, akiwemo huyo anayekutetea, ndio waliompromoti Sharifu Matongo wa Tabora. Aliombwa kwenda kusoma Saudi Arabia yule mtoto, wakaona akienda huyu tumekosa pesa, ATM yetu inaondoka. Wakaona ATM inaondoka, wakamzuia kwenda. Serikali ya Saudi ilimuomba yule mtoto akasoma, walimzuia kwenda. Akaenda kusoma Uganda Bugeme pale, kufika darasa la pili akaacha masomo, wakamchukua tena. Wamezunguka naye, wanamtumia mtoto wa maajabu, kuuza mtoto wa maajabu. Kuna mtoto wa maajabu alizaliwa na mapembe? Hapana. Ajabu yake iko wapi? Kwa nini msiseme tu mtoto mwenye kipaji? Kwa sababu muujiza umekwisha, ni Qur'ani na Mtume. Na watoto wenye vipaji wapo wengi, si Waislamu si Wakristo. Kama mnakumbuka miaka iliyopita kuna mtoto alitokea Nairobi anakwenda university, chuo kikuu cha Jomo Kenyatta Nairobi, anafundisha. Alikuwa lecturer university, mtoto mdogo wa miaka 10, na kuwa Muislamu. Ina maana ni genius, ni mtoto mwenye akili. Na watoto Tanzania hapa wapo wengi wa Kiislamu, wengi wana uwezo wa kuisoma Qur'an. Niliwahi kumkuta hata Msumbiji mimi mtoto huyo. Kwa hiyo mimi nataka nikueleze uwachuja hao. Walivyoona yule mtoto amekuwa, wameshamtosa, anakufa kivyake na wao wako kivyao. Wamekupata wewe tena ni ATM namba 2. Walikuwa NBC, wakwenda CRDB sasa. Na haya ninayokuambia utakuja kuyakumbuka baadaye. Watakufitinisha na watu ambao wanaweza kukusaidia kimawazo, kielimu, kimtazamo. Hao wahubiri hao sio kabisa. Wahubiri wameshindwa kujenga dini na kujisimamia wao nafsi zao, watakusimamia wewe mdogo wangu Firdausi? Hao watu ni watu wa ovyo kabisa, wasikudanganye, ni after money tu. Hivi kwa akili ya kawaida wanasema kwamba hawa kina nani ni njaa tu na husuda ni njaa. Hivi kwa akili ya kawaida Kishki na wao nani mwenye njaa? Hivi Kishki ana njaa hata kwa akili ya kawaida? Yaani sawa mimi Mwaipopo nisimame nimwambie niseme mufti ana njaa, Sheikh Zuberi Abubakar Zuberi ana njaa, mufti wa Tanzania anaweza kuwa na njaa? Mimi nimwambie mufti unanionea husuda mimi Mwaipopo, wewe ni husuda tu kwa sababu wewe una wivu, una njaa. Wakati mufti Sheikh Abubakar Zuberi, Waislamu wote wa nchi nzima wako chini yake, matajiri na maskini. Mali yote ya Waislamu nchi nzima iko chini yake. Huyo mtu utasema ana njaa? Akitaka kwenda Ulaya Uarabuni ana diplomatic passport, anapita VIP, hasachiwi. Huyo utasema ana njaa? Hata nchi ikiingia kwenye vita, askari watakwenda nyumbani kwako, watasalau ndio watalinda. Huyo mtu ana njaa? Mtu ambaye yuko nyumbani kwako akimpigia simu rais, rais anaiangalia anapokea. Huyo mtu ana njaa? Wewe kweli una akili? Nitakuwa niko sawa sawa. Sasa unaposema kina Kishki wana njaa, Kishki na kaka yake hawana njaa. Hivi mtu anayeweza kukusanya watu stadium pale, watu karibuni 100,000 wanajaa. Rais anakuja, Makamu anakuja, mawaziri wanakuja, anafikia mpaka anaita waziri wa dini kutoka Saudi Arabia. Saudi ni nchi tajiri. Anakuja waziri, anakaa naye, wanazungumza, wanapeana contact, telephone number, email, wanapeana. Huyo mtu utasema ana njaa? Wale watu wanaingia mle uwanjani kwa Kishki, akisema kila mmoja atoe shilingi 2000 mbili, watu 100,000 waliingia mle kwa siku moja, milioni 200 anachanga, anachukua. Na watu wanaweza wakatoa. Ni kwa sababu ni Ramadhani, watu wana imani. Awaambie kila Muislamu anayekuja shilingi 2000 mbili tu anachukua milioni 200. Wahubiri wapo leo kuona wamefanya muhadhara na wakati kuchangisha? Wahubiri wapo leo unaona wameingia msikitini wametoa mada bure au kuchangisha? Wahubiri ndio watu ni njaa. Kakake Kishki na Kishki sijui kumsikia ameuza dawa, ameuza mafuta kwenye mkutano. Labda mtu aende nyumbani kwake amuombe, bwana nitengenezee dawa fulani, ndio anaweza akamtengenezea akamwelekeza basi. Hili mimi ndo nalolijua. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sinufaiki na uwepo wa Kishki, nanufaika nao kiimani, lakini sipati maslahi yoyote. Ana shule zake zaidi ya 4. Ana shule ya dini inafundisha watoto mpaka thanawia, wanatoka nje ya nchi na ndani ya nchi, mikoani, vijijini, wako pale. Ana misikiti zaidi ya saa 10 nchi ikajenga. Angetaka pesa angekuwa anaambia kama ana njaa changeni kila msikiti kila Ijumaa mniletee hela. Hawafanyi mambo hayo. Sasa hao watu utasema wana njaa? Watu wa namna hiyo utasema wana njaa? Utasema mtu anazungumza jambo kwa ajili ya njaa ili apate kula? Sivyo hivyo. Tunakosea sana. Tunakosea, tujifunze sana ucha Mungu. Tusiwadanganye Waislamu kwamba sisi ni wacha Mungu. Tunafeli sana. Sisi wahubiri tumeshindwa kuendesha dini. Waacheni wakina Sheikh Kishki wamekuja kututoa tongo tongo. Wallahi na hapa Dar es Salaam tulishindwa kujenga vyanzo vya dini kama ilivyo kina Sheikh Kishki. Wapi tumejenga? Wahubiri tumeshindwa kuweka redio, hatuna msikiti wa kufanya, hatuna vyombo mpaka leo tunaombaomba, tukipoa tunauza tunakula. Mpaka leo hatuna ofisi, hatuna. Sheikh Kishki ana ofisi na kaka yake wanayo. Ukiingia ofisi safi, wana YouTube. Sisi tumeshindwa kufunga hata YouTube ya pamoja kwa ajili ya unafiki wetu na kupenda rujwa. Kila mtu akisimama anajiona yeye bora kuliko mwenzake, anataka aombee tumbo lake baada ya kuombea umma. Sheikh Kishki na kakake wanajenga hospitali, hata kama vitakuwa vya kwao, sawa vya kwao, sisi vya kwetu viko wapi? Tuvinasibishe na dini, viko wapi? Sawa, nikisema sawa ni vya kwake Kishki, ni vyake ndio. Mimi mhubiri Mwaipopo na wahubiri wenzangu, viko wapi? Ili Waislamu watembee hata kifua mbele kwamba wahubiri wetu wamejenga shule, wahubiri wetu wana ofisi, wahubiri wetu wana chuo kikuu, wahubiri wetu wana hospitali tunatibiwa Kiislamu. Iko wapi? Sasa kwa akili yako mtu anamna unaweza kumbomoa kweli? Amuoni tunajivunjia heshima. Hebu sikiliza Mungu anawasemaje watu waliokuwa wacha Mungu. Tusomee Qur'ani surati Al-Imran sura ya 3 aya 133. Sikilizeni hapo wacha Mungu wakoje, alafu tujitafakari, si wahubiri. Tumo kwenye hiyo aya.
Na yaendeeni upesi upesi maghfira ya Mola wenu
Mwenyezi Mungu anasema yaendeeni kwa haraka sana maufila ya Mola wenu.
na pepo yake ambayo upana wake tu ni sawa na mbingu na ardhi,
Mungu anasema upana wa hiyo pepo tukiendea maufila ya Mungu. Sasa Allah anatueleza hiyo pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wema, upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu hajaeleza urefu wa pepo, ameeleza upana ni sawa na mbingu na ardhi. Subhanallah, wataingia watu wema wacha Mungu.
ambao hutoa katika hali ya wasaa na katika hali ya
Rudia aya, umeenda mbali hapo. Upana wa pepo ni sawa na mbingu na ardhi, watakaoingia katika hiyo pepo.
wamchao Mungu.
Mungu anasema upana wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Watakaoingia katika hiyo pepo ni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, sio wale wanaofanya bla bla ya kuuza madawa. Ni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Labda nisimame hapa ndugu zangu, ni tiba sio haramu, wala Sheikh Kishki kukataa tiba wala kukataza uganga. Watu wafanye tiba, lakini anazungumzia Sheikh Kishki tiba za kisheria, wala hajakataa kwamba mtoto hawezi kutibu. Ndio anasema naomba dua. Sheikh Kishki hajakataa dua, wala hajamtaja Kishki mtoto. Mimi nashangaa Sheikh Kishki alichokisema, watu kujipa ushehe wakati hawana mamlaka, hawana elimu.
Sasa wao wangesema hivi, huyu mtu ni Sharifu jina, si basi huyu ni Sharifu, ni ukoo wa Mtume, ataje generation yake mpaka kwa Mtume basi. Au kama hivyo vyote sivyo, amejipa tu nickname, angesema tu bwana, mimi niko kadhaa kadhaa basi. Lakini hii kukudanganya hao wahubiri, mdogo wangu Firdaus, sio vizuri. Sheikh Kishki unamuonea kukataza watu wasitibu, wala hajasema tiba ni haramu. Alichozungumzia mifumo wanaotumia wasiokuwa Waislamu tusiingize kwenye dini. Wala Sheikh Kishki hajasema mafuta ni haramu. Hawezi kusema wakati Mungu ametaja ndani ya Qur'ani. Wala hajasema maji ni haramu wakati Mungu ameruhusu watu wasomee maji aya za Qur'ani, ampe mtu anywe. Hajakataza. Alichosemea Sheikh yale mambo yanayofanywa, mara mtu anaenda kukamata uchawi, eti ameuona uchawi, kitu amefanyika ndio mna support. Kwa nini sijaoni wahubiri mnasimama hasa kutetea haki, kutetea dini? Kuna watu wanatukana Uislamu, hamtaki kujibu. Kuna watu wananasibisha Qur'ani na mambo mengine, hamjibu. Kwa sababu najua mkijibu mtapunguziwa kipato. Ukweli una gharama. Mnajua mkisema ukweli, kwa sababu kula yenu na maisha yenu ni ya dhuluma, ya uongo, kusema propaganda. Sidhani kama mnafanya mambo mazuri. Sisemi mimi ni malaika, hata mimi madhaifu ninayo. Ni binadamu na mabaya na mazuri. Lakini inawezekana nikifanya baya najutia na sitaki kurejea tena. Na naomba Mungu aniongoze. Sasa Mungu anasema watakaoingia katika hiyo pepo ni wale wanaomcha Mungu. Kwa ili mtu aingie peponi lazima umche Mungu. Na mcha Mungu ni nani? Labda Waislamu wanafikiri mcha Mungu ni kushinda labda. Mcha Mungu ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu, anayefanya matashi ya Mungu. Mungu akisema hiki acha, unaacha, hiki fanya, unafanya. Huyo ndio mcha Mungu. Endelea mwalimu.
Ambao hutoa katika hali ya wasa na katika hali ya dhiki,
Jambo la kwanza Mungu anasema hao wacha Mungu sasa kama tuwajui ni watu wa namna gani? Allah anasema wanaotoa wakati wa wasa, yani wakati mtu Mungu amekujalia una pesa, Uislamu unahitaji au mtu mwingine anahitaji, ukatoa ukasaidia dini au ukasaidia umma. Mwenyezi Mungu anasema huyu ni mcha Mungu. Jambo la pili, anayetoa wakati wa dhiki kabisa, au ndio wacha Mungu.
na wazuiao ghadhabu, na wanaosamehe watu, na wawafanyiao ihsani.
Jambo lingine Mungu anasema wanaozuia ghadhabu. Yaani mtu akakuuzi ukazuia ghadhabu, ukabeba na Mungu anaona, ukazuia ghadhabu. Wahubiri, mbona tuzuii ghadhabu? Tunasema uongo. Na lingine la mwisho Mungu akasema wakawa wanasamehe, na wakisamehe wanafanya hisani kwa watu, wanaendelea kufanya wema kwa watu. Waislamu, tiketi ya uchamungu ni nzito sana. Uchamungu ni gharama kubwa. Msije mkafikiri uchamungu ni kujua Kiarabu tu, au kuvaa kanzu kama hizi hivi lemba. Uchamungu, kanzu ni suna, kilemba ni suna ya Mtume, ndevu ni suna ya Mtume. Ni vitu vinavyokupeleka katika daraja ya uchamungu. Sisemi ukifuga hivyo ndio mcha Mungu, ndio vinavyokupelekea sasa katika daraja ya uchamungu. Sasa watu wasifikiri kusema sema maneno baba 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 ndio cha Mungu. Hapana. Ucha Mungu si jambo la mchezo. Ndio maana Mungu akasema umefaulu waumini wa kweli wanaosali sala zao kwa kunyenyekea. Sasa ndugu zangu wacha Mungu, ndugu zangu Waislamu, hebu mimi ningeliomba sana tubadilike. Na hasa sisi wahubiri tunao uwanja mkubwa wa kuweza kubadilisha jamii, lakini sisi ndio tunaiharibu jamii. Tunaiharibu kwa kiwango cha hali ya juu. Jambo lingine nilisema kidogo, kuna watu wanalazimisha, akasema kama sio hakuna ushahidi wa kuzika watu kwenye sanduku, huo ni upagani, basi tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja kaandika pale kwamba Mwaipopo ni mnafiki sana. Wapi amesema Ukristo ni upagani? Labda ndugu yangu, kinachokusumbua ni chuki tu. Kinachokusumbua ni chuki tu. Hebu kisikilize hiki kipande.
Askofu amesema yapo mambo Waislamu na yaiga kwetu na kwetu naiga kwenu.
Mimi jambo kubwa ambalo huwa naliiga kutoka kwenu, na nimeandika kabisa hata usia, nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu. Hili ninalisema wazi na nilishawahi kulisema mahali. Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa, sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia.
Tuwekee tena hapo ndugu mwandishi, kisikilize tu, nita sekunde mbili, kisikilize mwisho huko. Amesema kama hakuna ushahidi basi huo ni upagani. Huo Ukristo wa kuzikwa kwenye masanduku ni upagani, inamaanisha tufate mafundisho ya Mtume ya kuzikwa bila sanduku. Sasa na mwingine akatoa matusi mabaya sana. Sasa mimi niwaombe tu ndugu zangu, msilazimishe uadui. Mimi kucomment mtu sijamlazimisha, sijamkataza. Mimi hapa situkani mtu wala situkani dini ya mtu. Kama kuutaja Ukristo, mimi nasoma maandiko. Huo Ukristo kuutaja, mimi nasoma maandiko. Sasa basi tusilazimishane tukaja kufikishana sehemu mbaya. Unajua Watanzania wengi ni watu wajinga sana. Wengi wetu ni wajinga kweli kweli. Na mimi nafikiri labda kwa sababu kukosa elimu au kutokuwa na akili tu za kufikiri na ushamba ukiwemo. Haya ndio kasi tunasema hata kutembea Tanzania mtembei. Ukitoka sana hapo umeenda Mwanza, umeenda Arusha, umerudi, unajiona mjanja. Hivyo akali yako unavyonitukana hivyo, mimi nikikukamata sina kufunga. Nakufunga. Na wote mnaotukana namba zenu tunazipata na majina tunayapata. Na kwa nini unitukane? Mimi nimemtukana nani? Na kama unaona nimetukana, nenda mahakamani. Lakini kila mmoja ana haki ya kusema. Na kama kusema Ukristo, mbona wako wachungaji wanaosema Uislamu? Wahubiri wa Kikristo kila siku wanaubomoa Uislamu. Kina Daniel Mwankemwa, kina Mwalimu Chaka, mbona kila siku wanasema Uislamu? Kila siku ninao ushahidi hapa, ninazo klipu. Kila siku wanaubomoa Uislamu, wanambomoa Mtume, wanabomoa Qur'an. Lakini si hatutukani. Ni ushamba huo. Sasa msitulazimishe kuingia kwenye mambo ya ovyo. Mkitaka tutakwenda, lakini hatutaki. Tusije tukachukua maamuzi magumu, kwa sababu hakuna njia nyingine sasa kuondoa haya ila ni kupelekana kwenye vyombo vya dola. Kwa naomba sana tuheshimiane. Kama huwezi kucomment acha, sikukulazimisha kunaangalia, sikulazimishi kunisikiliza. Wewe fuata mambo yako, acha na mambo yako. Watakao ni support watasupport kwa kuangalia, wata comment. Kama unaona wewe huwezi, acha. Ama la, kama unaumia, nipigie simu inbox, tuite mdahalo mimi na wewe wawili, na YouTube yetu ije hapa tumonitor, utoe mada na mimi nitoe mada, wasikilizaji watatoa hukumu. Ni hivyo tu. Lakini mambo ya matusi enough, imefika mwisho. Anahitaji mafuta na dawa zingine tulizozisema, YouTube yetu, namba yetu ya WhatsApp iko hapo. Tunasafirisha nje na ndani ya nchi. Watu wenye matatizo hayo biidhnillah tutasaidiana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa nimependa niliseme hili watu wajue, spendi, spendi, spendi. Tusilazimishane kufanya mambo ya ovyo. Naomba tu tuheshimiane. Kwa sababu Watanzania wengi nafikiri na uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo. Yaani nataka ulazimisha kwamba unalotaka wewe na mimi ndo nilitake. Unachoamini wewe na mimi ndo niamini. Akili gani hizi? Wewe amini unachotaka, kuchallenge mimi lazima. Na mimi sikuzuia kuchallenge. Kama una challenge, challenge. Comment kwa kuchallenge mimi nitajibu. Lakini mambo ya kutukanana sitaki. Na ninaapa wallahi wa billahi wa tallahi, tutakuja kamatana, tuwekane lock up, tupelekane mahakamani, tulipane, na vyombo vya habari vyote vitamia mahakamani kufuatilia hiyo kesi. Sitaki. Sitaki.
Sitaki. Narudia tena. Mimi niwashukuru. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi yenye kukufungua akili na maarifa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.